Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea katika viwanja hivi vya kanisa letu la EAGT Kinyope na katika harakati za kusherekea ushindi wa Omega. Hapa nimekutana na mwenyekiti wa Outreach Mission hii ya mwaka 2022. Habari?
Salama tu.
Kwa majina yangu naitwa Rasmina Emmanuel, ni mtangazaji wa Agha Media. Sijui naongea na nani?
Unaongea na Mkapa Ndwanga ambaye ni mwenyekiti wa Outreach Mission mwaka 2022.
Asante sana mwenyekiti. Jumapili hii imekuwa Jumapili ya baraka sana kwa wenyeji wa kijiji hiki cha Kinyope, hususan kwa wale ambao tumepata bahati ya kukutana nao wakiwa wanashangilia siku 7 za uwepo wenu hapa Kinyope. Je, nini kilikuwa kinaendelea ndani ya siku 7?
Kilichokuwa kinaendelea ndani ya siku 7 zaidi sana ilikuwa ni kuwatoa watu kwenye vifungo vya mizimu, vya ukoo na kadhalika. Kiukweli watu walikuwa wamefungwa sana kiasi kwamba hata mtu ukimweleza habari za Yesu, yani kama ni concept mpya, ukimwambia habari ya Yesu haelewi kabisa. Lakini tunachomshukuru Mungu mpaka sasa watu wakiambiwa habari za Yesu wanaelewa ni nini, na kuna watu wameokoka na tuna uhakika kwamba wamesimama vizuri, wako vizuri, na tuna uhakika kwamba wataendelea vema kabisa.
Asante sana. Safari yenu imeanzia Dar es Salaam mpaka Lindi, na ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya Outreach Mission umekuwa na mipango mbalimbali, umekuwa na maandalizi mbalimbali. Je, unaweza kutupa habari kwa ufupi yalikuwaje maandalizi ya outreach mpaka mkaweza kufikia hapa mlipofika?
Kiukweli maandalizi ya outreach tulikuwa na mipango yetu, lakini kwa kiasi kikubwa Mungu ametusaidia sana. Tulitamani kuwa na vitu vingi sana, lakini tukakutana na upinzani pia ambao kama Mungu ambaye asingetusaidia kiukweli tusingefanikisha. Tulikuwa na mipango ya kupata kama milioni 16 hivi, lakini Mungu alitusaidia kwa kiasi hicho tulichokipata, na kimetusaidia kuwepo hapa Kinyope kwa muda wa wiki moja, na mpaka siku ya leo tunaenda kuhitimisha. Tuna uhakika kabisa kwamba tunaenda kurudi tukiwa salama kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Asante sana. Tukiwa tunatambua kwamba ninyi ni wanafunzi na kama basi mna sosi ya kupata pesa ni kupitia boom labda na advance ambazo mnapewa kwa ajili ya matumizi na wazazi. Je, hizo milioni 16 ambazo mlikuwa mkizitazamia zote zilikuwa zinapatikana kwa wanafunzi au mna miradi mbalimbali au mna wafadhili au wadhamini mbalimbali au ilipatikanaje?
Kiukweli hizo milioni 16 kwa maisha ya kawaida ya mwanafunzi unaweza kuona kama ni concept ambayo ni ngumu kabisa kuipata, lakini tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia kwa kiasi kikubwa. Kiukweli ni jitihada zetu sisi wenyewe. Tumechangishana sisi wenyewe. Kwa kawaida huaga tunatoa michango kwa mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa nne, lakini kwa viongozi wa Excom. Lakini licha hiyo pia tumekuwa na ndugu zetu ambao walikuwepo wana CASFETA, baada ya kumaliza huwa wanaendelea kutusapoti kwenye mission. Sambamba na hayo, yako makanisa ambayo ni rafiki zetu, wachungaji wameendelea kutusaidia na kutusapoti na washirika wao, lakini pia wako watu binafsi ikiwemo walimu wetu ambao wanatufundisha pale chuo, ikiwemo pia na watu binafsi kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakitusaidia na wametusapoti kwa kiasi kikubwa kabisa kwenye outreach mission hii ya mwaka 2022.
Asante sana ndugu mwenyekiti na hongereni. Kingine ambacho tungependa kufahamu, je, katika kuiendesha program hii ya mission kwa kipindi chote cha siku 7 ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo na jinsi gani mmefanya harakati za kutatua changamoto hizo?
Kiukweli changamoto ambazo tumekutana nazo, nikianza tu na changamoto ya watu ambao tumekutana nao, ni kwamba tumekutana na watu ambao kwa kiasi kikubwa ni ngumu sana kuwafahamu, kuwasoma jinsi walivyo, wanahitaji nini. Hili swala limetuia ngumu sana namna ya kuwahubiria. Lakini changamoto namba 2, tumekutana na watu ambao ni wageni kabisa na swala la kumjua Yesu. Na sambamba na hilo pia tufahamu kwamba ni mara ya kwanza kabisa kufanyika mkutano wa Injili katika eneo hili la Kinyope. Kwa ni kwamba tulikuwa na vitu ambavyo ni vipya kabisa kwenye fahamu za watu, alafu watu tayari walikuwa wameshaweka mategemeo kwa waganga wa kienyeji, kwenye mizimu, kwenye matambiko na nini. Kwa ni kwamba tulipokuwa tunamleta Yesu ilikuwa ni kama issue mpya kabisa kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sisi kuwaeleza. Kwa ukimwambia mtu kwa habari ya Yesu ilikuwa kwamba inabidi umueleze vizuri kabisa ili akuelewe. Na tunamshukuru Mungu ametusaidia katika hilo kiukweli, kwa sababu kwa maneno tu yetu ya ushawishi isingekuwa rahisi, lakini Mungu alitusaidia kwa maneno hayo hayo ambayo tulikuwa tunayasema, walituelewa na hatimaye watu waliokoka na wanasimama.
Asante sana. Katika changamoto hizo, je, ni mafanikio yapi ambayo mmeweza kuyapata katika kipindi chote cha siku 7 cha mkutano ndani ya Kinyope?
Kikweli niseme kwamba tunao uhakika kwamba hiyo mizimu, hayo maagano ambayo yalikuwa yamewekwa na hizo madhabahu za kishetani, tuna uhakika kabisa kwamba zimeanguka na watu wa Kinyope wako salama kabisa. Kwa hiyo hakuna tena madhabahu za kipepo ambazo zinasimama kwa ajili ya kurudisha watu nyuma au kwa ajili ya kuendelea kukamata fahamu za watu wasielewe habari za Mungu. Kwa hilo swala tuna uhakika kabisa kwamba watu wa Kinyope wameshakamatwa na wameshakombolewa na Kinyope nzima imeshakombolewa. Kwa hiyo watu wa Kinyope kwa sasa wako salama kabisa.
Asante sana kwa taarifa nzuri. Kitu kingine tungependa kufahamu kwa habari ya ujio wenu hapa Kinyope, kwamba kazi hii inaonekana kuwa ni ngumu. Tumepita kwa baadhi ya sehemu za kijiji hiki. Kijiji kwa kweli kinaonekana kuwa kikubwa na kina idadi kubwa ya watu. Je, kazi hii ilikuwa ikifanya na takriban kwa makadirio ya watu wangapi?
Kiukweli takriban ya makadirio ya watu 80 hivi walihusika katika kueneza injili katika eneo hili la kijiji cha Kinyope.
Asante sana na hongereni. Je, vipi kuhusu makazi yenu kwa watu 80 kuwa accommodated kwa hali halisi ya kijiji inaonekana kama ngumu sana. Je, mlikodisha mahali pa kukaa au ilikuwaje?
Tunamshukuru Mungu aliyetupa neema ya kufahamiana na mchungaji mwenyeji ambaye ni mfanyakazi wa serikali, ambaye kupitia yeye tulipata eneo la nyumba ya serikali ambako kuna watumishi walikuwa wanaishi pale, na akawaomba watupishe kwa muda wa wiki moja tuishi hapo. Kiukweli mimi ni mara yangu ya pili kuwa outreach mission, lakini nimemshangaa Mungu kwa sababu tumeishi kama tuko hotelini au apartment vile. Tumepata nyumba ambayo ni nzuri kabisa yenye umeme, yenye vyoo vya ndani. Kwa hiyo tumeenjoy maisha ya hapa Kinyope, yani tumekuwepo kama tupo nyumbani, lakini wakati mwingine wengine maisha yetu nyumbani hayako hivyo. Kwa hiyo Mungu ametutunza kwa kiasi kikubwa sana.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Lakini siku ya leo nimeambiwa baada ya ibada hii kutakuwa kuna sherehe kubwa sana eneo la kuishi au maeneo ambayo mlikuwa mnakaa hosti wa mkutano huu. Na sherehe hii inakwenda kwa jina la Ushindi wa Omega. Sijui ni sahihi?
Ya, uko sahihi kabisa.
Mmejipangaje kwenye sherehe hiyo?
Kiukweli katika sherehe hii tumejipanga kuwapa pongezi hao watu ambao wamekata shauri na wameamua kwa mioyo yao wenyewe kumpa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kiukweli kama mbinguni malaika huwaga wanaacha kazi kwa sababu ya mtu mmoja kuokoka, na sisi tunashirikiana nao kuongeza bajeti yetu kuhakikisha kwamba tunafurahi pamoja na watu waliookoka, tunakula nao chakula cha pamoja na tunawatia moyo. Kiukweli huwaga tunaimba wakati mwingine tunasema everything is double double. Kwa hiyo tuna mbuzi double pale na vitu vingine vingi kabisa. Kwa hiyo tuko nao pamoja pale tunasherehekea upako wa Omega.
Oh, asante sana. Ulivyomsikia ndugu mwenyekiti, mpenzi mtazamaji, wako na mbuzi dabo dabo. Kwa hiyo sherehe ni bonge la baba lao. Karibu sana ukajumuike nao. Lakini cha mwisho kabla hatujawaaga, ningependa kusikia neno la mwisho kutoka kwa mwenyekiti wetu. Una neno gani la kuambia wapenzi watazamaji?
Wapenzi watazamaji, neno la mwisho la kuambia ni kwamba Mungu awabariki sana kwa support yenu ambayo mmekuwa mkitusaidia. Nafikiri somo la kwanza kwenye Outreach Mission iliyopita na hii pia mmekuwa ni msaada kwetu kwa kiasi kikubwa. Mmetupa michango, wamekuwepo ndugu zetu wa associate ambao wamekuwa wanafunzi hapa na wamemaliza, lakini pia wako walimu wetu wapenzi kabisa kutoka chuo kikuu Ardhi, lakini wapo ndugu zetu wazazi, wako majamaa zetu, yapo makanisa rafiki, wako wachungaji ambao walihamasisha makanisani kwao kuhakikisha kwamba wanatuchangia, lakini pia wako wanafunzi ambao ni wana CASFETA TAYOMI, wao wamejitoa. Wakati mwingine bajeti zao zimekuwa hazitoshi, lakini pamoja na hayo wamekuwa wakijitoa kuhakikisha kwamba Outreach Mission inakamilika. Bajeti zetu hazijakaa sawa sawa sana, wakati mwingine tumeishi kwa kujibana, lakini lengo na dhumuni kukamilisha na kufanikisha Outreach Mission. Jambo moja tu kwamba Mungu awabariki sana, taabu ya mikono yenu hakika mtaila. Amen.
Amen. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wetu na hayo ndiyo maoni yake, ndiyo shukrani zake kwa wapenzi watazamaji. Na sisi kama Agha Media tunapenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wapenzi wetu, kuwashukuru sana wadau wetu Ardhi University, kwani tumekuwa nao karibia kila outreach mission waliokuwa wakifanya. Kwa pamoja tunasema Mungu
awabariki sana.